Naam, fungua nami katika kitabu cha Timotheo wa pili, yani 2 Timothy, sura yake ni ya kwanza, mstari wake ukiwa ni wa 7. Tusome tu mstari wa 7 pale. 2 Timothy chapter 1, I mean, verse 7. Kwa Kiswahili wasema barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo. Barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wake wa 7. Biblia yangu inasema hivi: kwa maana roho tuliyopewa na Mungu si ya kutufanya tuwe waoga, sivyo, ila ni roho ya kutujalia upendo na nidhamu. Kuna tafsiri zingine zinasema kwamba ujasiri ni ya kutupa ujasiri. Kwa hivyo basi roho ambayo tumepewa hii si ya uoga, bali ni ya kupendana, bali ni ya kuwa na ujasiri. And you know, nikiwa naangalia kwenye maisha ni kwamba vitu vingi ambavyo vimekusudiwa, ambavyo basi tuseme ni vya kishetani, mara nyingi vitu hivyo nia yake kuu ni kutumaliza confidence yetu, ni kufika mahali kutufanya tukate tamaa, ni kufika mahali tuonekane kana kwamba hatuwezi. Ndio nia ya shetani. You know, the devil is working against our confidence. Na ndiposa basi anafika mahali wakati unapoenda mbele zake Bwana unataka kwenda kuomba, unapata shetani amefika mahali anakwambia hivi kwamba unakumbuka kuna dhambi ulitenda, we unakumbuka baba yako aliua mtu, unakumbuka babu yako alikuwa mchawi, unakumbuka. Yani anakukumbusha hizo vitu. Of course, number one thing ambayo shetani ana fight in our life is our confidence. The first thing ambayo shetani anataka kumaliza, na kweli ukiona umefika mahali mtu kuisha kabisa, jambo la kwanza ambalo huisha katika maisha ya mtu ni confidence yake, ujasiri wake. Ukifika mahali huna ujasiri, hata kumshukuru Mungu hutamshukuru, kwa sababu number one, unaenda mbele zake, badala ya kumshukuru unaanza kulia, kwa sababu unakumbuka, guy, juzi niliiba pesa pale kazini, guy, wakati nilikuwa nimeachwa kwa duka pale, si kuna vitu nilikula na sikulipa na mwenyewe hajui. Guy, unafika mahali kuna vitu ambavyo shetani anakukumbusha to an extent you don't have that confidence. And when you don't have that confidence, you'll not have time to appreciate God. You will not have time to appreciate even people. Na hata ukifanya unaifanya very plastic, you know, ile kinakaa kimzaha mzaha. Kisa na maana ni kwa sababu hauna ujasiri ndani mwako. Kwa hivyo shetani mara nyingi ana fight ujasiri tulio nao. Na ndiposa basi Mungu kwenye Biblia anasema kwamba hajatupatia roho ya uoga. That is not your portion. That is not my portion either. Mungu ametupa roho ya ujasiri. Kwa hivyo yafaa tukabiliane na kila kitu tukiwa na ujasiri. Do you know, wakati ambapo haujui right yako kwa Mungu, yani kila ambacho wewe ni mwana wahitaji kuitisha, amesema ombeni nanyi mtapewa. Kama hujajua unastahili kuomba nawe upewe, then hutaomba kwa sababu huna ujasiri. Unajua kwamba ni Mungu tu, yani Mungu tu, ni Mungu wa wenyewe, wa wale wengine, si Mungu wangu. Kwa hivyo kama si Mungu wako, hata huna huo ujasiri wa kuomba. Kwa hivyo hutaomba kwa ujasiri upewe. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza kwamba ni wakati Mungu akapata kutusaidia turejeshewe ule ujasiri ambao tunastahili kuwa nao, tuenende mbele za Bwana. Do you know, ule ujasiri pia kwa njia nyingine ni imani. Ina graduate na kuwa ni imani, faith in God. Kwa nini? Kwa sababu nikiwa na ujasiri najua kwamba ninaye Mungu ambaye mkuu ni mkuu aliye ndani mwangu, Mungu ambaye nikimuomba atanitendea, Mungu ambaye ni mwaminifu si kama mwanadamu, na nikienda kwake ni uhakika kwamba kila ambacho naomba atanitendea. Basi hiyo si imani, ni imani sasa. Kwa hivyo ule ujasiri una graduate inakuwa imani, inakuwa ni faith. And I'm talking about Mungu akasema ukiwa na imani ndogo tu kama mbegu ya haradali, bila shaka hey, utaamrisha mlima na utang'oka. Kwa hiyo basi ina graduate na kuwa imani. Na ndiposa basi shetani ana fight ujasiri, akijua kwamba akimalizana na ujasiri then imani hauna. Akishughulika kwa ujasiri, imani hauna. Kwa hiyo pote pale ulipo, unajua sasa hivi hata napogusia jambo ambalo tunalo kwa sasa, ugonjwa wa corona, unapata kwamba wengi hali ya uoga imekuwa nyingi sana kuliko hata ugonjwa wenyewe. Watu wameogopa ugonjwa. Sisemi kwamba usichukue tahadhari, chukua tahadhari, fuata maagizo ambayo tumepewa, lakini pia unapoangalia unagundua kwamba shetani ameamua kuweka uoga zaidi. Uoga umekithiri, uoga umesambaa kuliko ugonjwa.
Watu tukiangaliana hivi naona huyu ni adui, mpaka tunakaa kuchukiana, hakuna relative sahihi, hakuna tunakaa maadui. Pastor wako akikuja hivi naomba, hey pastor, keep distance, kakaa huko. Unaona ni kana kwamba anataka kumaliza. Uoga, semi kwamba tuende tuhagiane tusalimiane, lakini tusifike mahali tuingize uoga. Tujue kwamba tunaye Kristo, tunachukua hatua zifazo. Ni faith plus action, you know? Ni action. Unakosa kwenda kutangamana naye, fuata maagizo ambayo tumepewa, sawa, lakini pia kwa upande mwingine usiwe na uoga. Kuna mtu tunaongea saa hii hajalala usiku kucha, kisa na maana anaogopa ama ameambukizwa, na saa hizo hauna, ameogopa ama ameambukizwa, labda huna, lakini saa hizo una uoga tu. Mungu akutende wema, kwamba naomba Mungu atusaidie kwamba tukapate ule ujasiri ambao maandiko yanaongea juu yake, kwamba Bwana ametumbia roho ya ujasiri. Hii roho ya uoga hajatumbia, na ikemea mauoga ambazo zimejaa watu wako Mungu, na kemea. Kuna mmoja tu alifika mahali akawa na uoga mpaka hakuli chakula, anaona, unajua alikuwa na mtoto mdogo, unaona vile mtu ameolewa alafu ama ameoa familia, a very young family, wameoa alafu wamefika mahali wamepata mtoto wa kwanza, na kwa sababu najua ndio mara ya kwanza, experience ya kwanza, akajipata akaona ako na signs za mtoto wa pili, na sasa mtoto wa kwanza bado ni mdogo, ananyonya. Mama akawa na stress, mzee akawa na stress, wanashindwa watafanyaje. Wakasema sasa watu watatuonaje? Yaani mtoto bado ni mdogo, ndio huyo wa pili anakuja. Wakawa wanasumbukana, na sasa wanasumbukana tu. Wakakaa muda kidogo, wiki moja mbili, mama hakuli, mama akaanza kukonda, mtoto mwenye ananyonya sasa maziwa hayapati ya kutosha, na mwishowe mzee akasema acha twende hospitali. Wakaenda hospitalini kwenda kupimwa, wakapata hapana, hakuna kitu. So walikuwa tuna uoga wa kitu ambacho hakipo. Wengine wetu tuko na uoga wa kitu ambacho hakipo. So please fear not for I am with you. Maandiko yanasema Mungu yu pamoja nasi, usiogope kwa jambo lolote, maana anatuwazia mema, ana mpango mzuri nawe. Usiogope hata kama korona ipo, usiogope, maana kunaye Mungu aliye mkuu. Hata kama kuna ukosefu wa fedha, watu wanakaa pale nyumbani, usiogope, maana hatuli na kunywa kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya tu, bali ni Mungu anatujalia. Kwa hivyo hata wakati ulipokuwa ukifanya kazi, ungekaa chini uhesabu vizuri, ungegundua kwamba si kwa mshahara wako ndiko unaishi, ni Mungu ambaye anatuwezesha. Kwa hivyo I can do all things through Christ who gives me strength. Kwa hivyo hata kama huna kazi, kuna watu saa hizi hawana kazi lakini hawajalala njaa, kumaanisha kwamba ni Mungu our provider, ni Mungu pekee. Kwa hivyo tumtumainie kwa yote. Hata kama wewe ambaye umelala njaa, usitie shaka, muamini Mungu atafungua njia. Yeye hufanya njia pasipo na njia. Yeye ni Mungu mwaminifu, hafananishwi na chochote. Kwa hivyo katika yote, wacha tumtazamie yeye na atatenda wema. Usikate tamaa, tuzidi kumtumainia Bwana. Yesu, tukushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni kimbilio, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana, enenda pamoja nasi Baba, tutangulie katika hali yote, nikiombea msikilizaji wangu kwamba Bwana, katika njia zake zote, katika mapito yake yote, Bwana mpiganie. Baba, natubu kwa niaba ya kila mmoja wetu kwamba Bwana tusamehe kwa yote ambayo tumeyatenda ambayo hayafai machoni pako. Bwana, turehemu na utuongoze Baba, tukiomba kwamba Mungu, wale ambao tulikuwa na uoga, Baba, hujatumia roho ya uoga, tunakemea uoga, tukiomba kwamba Bwana tutaface kila kitu kwa ujasiri ambao umetupa Bwana, maana tumetumbia roho ya ujasiri. Bwana, naomba kwamba Jehova enenda nasi katika kila jambo, maana sisi si washindi tu, bali tu zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Asante Bwana, maana hata katika wakati huu wa corona hatutaogopa, bali Mungu tutakutumainia kwamba Bwana hali hii itaisha in due time, kwa muda mfupi ujao, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa walio wagonjwa, natamka uponyaji kwao. Walio waoga, Baba, natamka ujasiri wako juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umetupa uwezo wote, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana naomba na kuamini, amen. Mungu akutende wema katika kila hali, tuzidi kumtumainia Bwana tukiweka ujasiri wetu kwake, tukijua kwamba anatenda wema. Shalom and God bless you. Kumbuka pia kusubscribe kwa channel yangu hapo chini, naandika subscribe. Make sure umesubscribe, usilenge. Hakikisha kwamba umefinya subscribe, ni free of charge, alafu itasaidiana ili tuwasiliane zaidi, tupate himizo zaidi. God bless you. Nawapenda sana. For more, make sure umesubscribe. Alafu kifinya ka bell button hapo, kuna kaalama ka kengele, kafinye tu ili tuzidi kuarifu wakati tunapo upload mahubiri na mambo mengine zaidi. God bless you. I love you all.